Tena katika mwendelezo wa series mbalimbali zinazoendelea kuchwa kutoka katika channel hii. This time tumeweza kuruka mpaka sehemu fulani hivi kuweza kupiga story bwana na mshikaji mmoja hivi, nadhani unamfahamu bwana, mmoja kati ya watu ambao wame take over katika mitandao mbalimbali ya kijamii Bongo, brother wa mbwa wewe. Niambie brother zangu.
Kama kawaida Brigedia.
Shwari?
Shwari.
Mzima upo?
Kama kawa makofia.
Kama kawa makofia.
Yeah.
Naona unyama sana, koti la suti nini.
Ndo kama kawaida yangu baba. Suti ndo maisha yangu. Mbwa mimi.
Sawa sawa brother kaka. Oya bwana, mimi kuna vitu nataka tuweze kupiga story hapa bwana, maana nimekuwa nikifuatilia kwa muda mrefu sana design kama nimeona kama hata watazamaji wangu bwana wanatamani waweze kupiga vitu kama hivi. Okay. Kabla kwenda mbele zaidi, hebu wasalimie kidogo basi watazamaji wangu.
Ai bwana, kama kawaida naitwa Mbwa Kicheche. Kwa mbavu zangu siku hizi wananiita Amrish Puri, Brigedia, kikofia chekundu. Pumbavu zangu.
I say unyama sana. Sasa kabla ya kwenda mbele zaidi bwana, nadhani tunamfahamu mtu mzima bwana Harmonize.
Yeah.
Unampata vizuri mzee mzima Harmonize?
Yeah, ni lazima nimjue baba, ni star. Yeah.
Na kilichotufanya tuje hapa bwana, niliweza kuitazama video yako somewhere nikakuta unamwambia bwana mbwa Hamo. Imekaaje ile bwana?
Harmonize kwanza tukiachana na ile issue ya Paula na Kajala, ile issue ambayo ishapita. Kuna issue ya sasa hivi ndo nzuri, mambo ya kuachana na Kajala pamoja na Harmonize. Issue baba ni nzuri. Unajua kwa mwanaume kama Harmonize ni hawezi kuchanganyikiwa sababu ni mtu mwenye hela sawa. Kwa hiyo wanawake yeye kupata ni kawaida. Ila Kajala ni lazima achanganyikiwe. Kwanza hakuna mwanaume atakayemtaka kasifika na tabia ya wizi. Mbwa Kajala. Kwa hiyo lazima achanganyikiwe. Sasa wewe jiulize, mtu anakuja kuni DM hadi mimi si amechanganyikiwa kiakili.
Yeah.
Kwa kusema sasa hivi ukweli Kajala ni hana tanga tanga. Hakuna mwanaume anayemtaka mwizi sasa hivi.
Anambwela mbwela tu.
Kasha kombe hela za Harmonize. Aitaka kukimbia na magari wamerudisha. Kiufupi ni hanahangaika Kajala. Pumbavu zake.
Mbwa Kajala.
Mbwa Kajala.
Okay, sawa. Najua bwana mara nyingi huwa unaongea kama utani, lakini kuna muda vitu vinaenda sensitive zaidi bwana. Huyu Kajala, Harmonize pamoja na mtoto wake huyu Paula. Yale mahusiano yao kama yalienda yakarudi, yakaenda yamerudi, afu sasa hivi yameenda tena. Unazungumziaje hili ambalo wanalifanya sasa hivi?
Kwanza unajua sisi wanaume tuna tabia moja hivi. Hatukubaliki mwanamke sisi ndo atuache. Akituacha tunamrudia alafu ndo tumwache wenyewe. Hiyo ndo kauli yetu mbiu kubwa wanaume. Kwa hiyo ile kitu alichokifanya Harmonize ilikuwa ni technique. Haiwezekani mwanamke ndo amwache mwanaume. Umeona ile. Kwa hiyo kamrudia baadaye kampiga tukio zito.
Na ile kula kuku na mayai.
Sasa ile ndo komesha baba. Harmonize ni mwamba. Sasa pale alikosea kitu kimoja. Alivyokula kuku na mayai yake, uwaga kuna shoga anayosababisha ule kuku atage mayai, umeona, au apate mimba. Sasa angekula kuku mayai yake pamoja na ule shoga. Ingenoga zaidi.
Kwa hiyo huyo shoga ni nani sasa hapo?
Huyo shoga anajijua mwenyewe ni mwehu.
Ni mwehu sana.
Yeah.
Kwa hiyo design kama tusimtaje hapo.
Tusimtaje.
Mbwa shoga.
Pumbavu zake.
Okay, sawa sawa, mimi nakuelewa vizuri sana. Na issue ambayo anaenda naye sasa hivi, nasikia yuko katika mahusiano mapya. Haya mahusiano unavyoyaona Harmonize yanaweza kadumu au kwa sababu ni design kama mtu ambaye hatulii. Tumemwona akiwa na huyu mara yule mara yule, and this time yuko hivi. Anaweza kadumu katika mahusiano yao au design kama anafanya kwa ajili ya kutengeneza kiki mjini?
Harmonize kwanza ukimuona hivi unasema unadhani mtu mwenye akili timamu. Amevurugwa kiufupi. Yaani yule akishapiga kitu kinavyomshawishi ndio hicho hicho. Hivyo siku utamsikia anatoka na bitoke. Ni mtu ambaye anashawishiwa na kijiti. Kwa msitegemea yale mahusiano kudumu, ni hana akili timamu yule. Hakuna mahusiano yatakayodumu pale.
Kwamba kuna siku anaweza akatoka na vitoke.
Ya vitoke. Hana akili timamu Harmonize. Na amevurugwa. Hana akili. Kwanza zile ni hasira tu kujifanya yupo na nini yule mwanamke wa sasa hivi sijui fedha kesi. Ni kwa sababu za hasira na amkomoe Kajala. Ya, kwa hiyo alivuta kidogo kidude kikamshawishi pale. Hapa tafuta mwanamke yeyote. Akajikuta anatembea na ule mwevu fedha kesi. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, sawa. Nimekuelewa vizuri sana brazangu. Katika tasnia hii ya comedy, mmekuwa na vitu mbalimbali ambavyo mnajaribu kuweza kuvibiwa, baada ya muda vinaenda, baadaye vinapoa tena, vinaenda baadaye vinapoa. Vipi kwako? Tukutegemee kama utapoa au ndio ushaliwasha gari?
Kwanza mimi wajua ni vibaya sana na mnanitukana sana mkinifananisha na hao comedian wadogo wadogo wa hovyo hovyo. Wajua So lazima niwataje, wenyewe wanajijua ni hawana akili timamu.
Kama kina nani?
Kwa hiyo msinifananishe nao. Unajua mimi ni mtu mwingine. Komedi yangu ni ya staili nyingine. Ni ya kitofauti. Kwa baba mimi nikiamsha gari ni hakuna atayeweza kulizima. Mbwa makoti. Pumbavu zangu. Kwa kama kuna comedian huko anasema, Kicheche yule ataenda atashuka baba. Mimi nimeshindikana. Pumbavu zangu.
Mbwa yeye.
Mbwa yeye.
Kwa hiyo tutarajie kuona ukizidi kupanda juu zaidi, zaidi na zaidi. Okay, nadhani sio mbaya zaidi kama nikikuuliza kitu fulani hivi kukuhusianisha na watu wengine. Bila shaka uko willing nikikuuliza hivyo?
Yeah.
Okay, unamfahamu mkali wenu?
Namfahamu.
Unamheshimu vipi katika tasnia hii ya comedy?
Yani yule kwanza sijawahi kukutana naye, ni mtu ambaye nilikuwa nafuatilia clip zake zamani, alienda, ila sasa hivi ni hana akili timamu, ni mtu halevurugwa. Kiufupi ni ameishiwa. Mkali wenu ni nani sasa hivi? Mbwa mkali wenu.
Kwamba unamudu mpaka sasa hivi.
Ni hana wa msinishanishe na mkali wenu jamani. Yule ni mwehu, unishanisha na mimi. Mnanitukana kisa mkali wenu ni mtu ambaye haeleweki, anafanya comedy gani kwanza?
Mimi najua ni moja kati ya watu wakali sana, afu ana vitu vikali na naweza nikasema kama watu creative sana, afu unasema kama hana ukali, yani kitu gani ambacho kinakufanya wewe uone kama si mkali sana?
Mkali wenu sio kwamba kipindi hicho. Kipindi hicho alikuwa alivyokuja alikuwa ni wa moto nini, si unajua, ila sasa hivi ni hana anachokifanya. Yaani ukiangalia komedi yake baada ya kucheka mtu anaweza ukalia. Ni hana kitu anachokifanya, havieleweki. Ni bora achane na comedy afanye shughuli nyingine.
Maana comedy yake kama inatumia nguvu kubwa sana, ni tofauti na wewe.
Anatumia nguvu kubwa sana kumchekesha mtu, ndo tatizo la mkali. Ila mimi sio mpaka nitumie nguvu. Sawa, mimi kwanza ukiona hivi unaweza ukacheka.
Akili tu.
Yeah.
Yule nakufananisha na jamaa fulani alikuwa akiitwa Hakika Ruben, sijui unampata yule, yani design kama alikuwa anaongea tu afu vitu vinaenda viral sana. Hivi ni mbinu gani ambayo mnaitumia ni vitu vyenu viweze kwenda viral sana kwa kuongea tu?
Unajua sio kwamba kuna mbinu tunaitumia, inatokea na mtu jinsi alivyo. Mimi ndo nilivyo, sio kwamba kuna mbinu naitumia, ndo nilivyo, sina akili timamu. Ndio maana unaona vile vitu ninavyofanya, sio kwamba mimi navipanga. Umeona? Tunaweza tukawa tuna shoot hivi, sawa? Tumepiga script hizi, ila mimi naweza nisitumie zile script nikaongea vitu vingine na vitu vikawa vizuri.
Na mambo yakaenda zaidi.
Yeah, kiufupi sisi hamna mbinu ambayo tunazitumia, labda hao wengine wengine.
Okay, design kama watu wamekuelewa tu mambo yanaenda.
Yeah.
Okay, sawa. Kama kawaida mimi nakujua unafuatilia sana vitu vingi sana. Hebu tuzungumzie issue moja ya jamaa mmoja anaitwa Karim Mandonga. Bila shaka unampata huyo mshikaji.
Yeah, namkubali sana, ni mwamba brigedia.
Brigedia yule.
Yule ndo mwamba nondo, mwamba stili waya. Ya hafai. Yeah.
Hivi huyu jamaa ni bondia au ni comedian?
Ngaba yule ni hana vitu vyote vyote. Yule ni comedian, ni bondia. Yaani anakupiga huko anakuchekesha. Kiufupi ni hatari, hafai baba.
Maana kazi zake mimi sizielewi. Ni kweli anaenda na anafanya vitu vizuri zaidi, lakini mwisho wa siku yani vitu anavyovifanya bwana, baada ya kuangalia zile ngumi unabaki kuangalia yani madoido yake ambayo anayafanya pale mbele. Vipi? Hujawahi kuona labda ametaka kujisajili katika issue ya comedy nini kuweza kupiga kuisongesha zaidi?
Yule yani sio kwamba ni comedian kabisa, hapana. Ila yule anajaribu kufanya boxing kwanza watu waelewe kivingine.
Yeah.
Sio kwamba ni mchezo wa kutisha. Ni mchezo pia ambao unaweza ukaufurahia, unaona?
Okay, sawa.
Kama tukimwona sasa hivi Mandonga anaenda kupigana, lazima kwanza tutafurahi na yale maneno yake, alafu tutaenda kucheki mchezo wenyewe. Na vinginevyo tena uwanjani pia huwaga anatuchekesha kwenye uwanja.
No.
Kwa hiyo yani ni boxing ameleta kwa design fulani hivi ambao watu tuna enjoy kiufupi na mambo yake ya kipumbavu.
Sawa, unasema ni design kama kuenjoy, kuonyesha kama ule mchezo kawaida sana. Ila kama unamfuatilia nadhani unakumbuka kuna siku alishawahi kujaribu kuuliwa bwana. Alitaka kufa yule pale Mtwara, unaikumbuka ile?
Naikumbuka.
Sasa unatuambiaje kama ni mchezo wa kufurahia nini na issue kama ile ilitokea?
Hayo mambo ya kufa si ni mwenyewe kataka upumbavu. Analeta mbwa Mandonga, unaleta sifa ulingoni, uleta comedy, unapigwa.
Mbwa yeye.
Unajua kuna watu hawaelewi kwamba huyu ni mchekeshaji anafanya comedy, hawajui hivyo. Huku Kenya alinusurika, tusema ndo vizuri kaenda kutuinua. Ila kule Mtwara, kwanza Mtwara wanakupiga na mambo mawili.
Okay.
Wanakupiga na ngumi za kawaida, alafu wanakupiga na kishirikina. Ni lazima uchanganyikiwe. Mbwa wewe.
Mbwa Mtwara.
Mbwa Mtwara.
Okay, issue ya huko Kenya bwana. Design kama sijaelewa hivi Mandonga kweli anaweza akashinda away au kama kuna kimchongo mchongo kimetengenezwa huko bwana. Maana naona kama vitu vinaenea sana mtandaoni bwana, kashinda kashinda kashinda. Kuna ukweli hapo au tunapigwa?
Mimi mwenyewe kwanza nilichanganyikiwa kwa sababu kuna clip ya kwanza niliona amepigwa. Nikaona kabisa Mandonga kashatuaibisha, akatudhalilisha. Sasa sijui alifanya tekniki gani pambano likaanza tena. Kiukweli mwenyewe alinichanganya, na kwanza Mandonga niongea naye vizuri baba. Ile pambano mmefanyaje fanyaje? Mimi niliona kabisa mtu kachakazwa ngumi chini. Sasa alivyoshinda yeye hajaonyesha ameshindaje shindaje kwenye clip huko. Ndio wamenichanganya, ila inaonekana jamaa ameenda kutuwakilisha vizuri, kikubwa ni ameleta ushindi, ametuheshimisha kule Kenya. Kwa hiyo sisi tunalopokea ndio hilo, kama alipigwaga walifanyaje hiyo juu yao. Sisi kikubwa tumepata ushindi wa mbwa Mandonga pumbavu zake.
Kwa hiyo tunasema Wakenya design kama wameona ngumi afu wakaona na comedy, yani vyote vyote, yani mbwa wa Kenya.
Yeah, ni wamefurahi kiufupi na wanamkubaliki Mandonga Yeah.
mpaka kesho. Okay, ukiachana na Mandonga, bondia yupi unamkubali zaidi hapa Bongo?
Ya, kwanza mimi boxing nilikuwa sifuatilii. Unajua nilikuwa nasikia juu kwa juu. Kuna akina Mwakinyo, Dullah Mbabe, sijui na nani. Alipokuja Mandonga mimi nimeanza ndo kufuatilia rasmi. Kiufupi mimi ndo Mandonga ndo mtu wangu. Sababu ananifurahisha.
Kwa hiyo hata ukiwa chawa wa Mandonga fresh tu mambo yanaenda.
Labda Mandonga ndo awe chawa wangu. Yeah.
Kwamba hutaki kuwa chawa yani.
Haiwezekani baba.
Bwana, nahisi uchawa bwana unalipa bwana. Sasa ukiangalia watu kama akina Baba Levo, akina Mwijaku, watu kibao, na wewe ukiongezeka umeoni kama mambo yanakuwa poa.
Mimi hii comedy yangu pia inanitosha kunipeleka mjini. So mpaka nifanye uchawa ndo labda niende mjini nionekane, labda watu wanijue, hapana. Mimi mwenyewe nikifanya hii comedy inaweza kunipeleka mbali. Yeah.
Okay, sawa sawa.